Kuwaozesha vijana 50, lakini Allah akatujalia kuongeza idadi mwaka huo tukaozesha vijana 70. Mwaka jana 2024 pia tukaozesha vijana 100 hapa hapa, lakini mwaka huu pia tumejaliwa kuozesha vijana 100 tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 jijini Bujumbura nchini Burundi. Na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 tunaozesha ikiwa ni awamu ya 4 vijana 100. Jumla kuu ni vijana 370 hadi sasa. Kama hili halitoshi, mwaka huu Al-Hikma Foundation tulitangaza kuwafanyia sunna watoto 1000, lakini kutokana na muitikio mkubwa wa Watanzania, kwa sababu lilikuwa ni zoezi ambalo halikuwa lenye kubagua wala kuchagua, waliojitokeza walikuwa ni wengi zaidi ya 1000. Said Abdul Qadir akalazimika kuongeza idadi kutoka 1000 hadi 1800. Katika hao waliofanyiwa sunna kulikuwa na watu wazima wenye umri wa miaka 50, vijana wanaosoma form 4, wengine form 2 na rika mbalimbali, kuonyesha kwamba jamii ya Kitanzania inahitaji huduma, na Al-Hikma Foundation tumefanya huduma ndogo hiyo kwa niaba yako na kwa niaba ya Said Abdul Qadir. Baada ya kusema hayo, zoezi hili huwa linaendewa kwa umakini sana, kwa sababu ni zoezi ambalo ndani yake linahusisha masala ya fedha. Basi tuna kamati maalum iliyojipanga vema, na kamati imefanya mambo makubwa. Nisingelipenda kupoteza muda nikayasema yote. Kwa ruhusa yako, kuna dokumentari ya dakika 8 itakayotuonyesha mchakato wote wa zoezi hili namna ulivyoendewa. Na kabla ya kumruhusu kijana wetu controller aweze kutuashia dokumentari, naomba kwa ruhusa yako, kwa niaba ya Said Abdul Qadir Al-Ahdal na Al-Hikma Foundation kwa ujumla, tukupongeze kwa kufikisha miaka 10 katika uongozi wako. Miaka 10 iliyotukuka, miaka 10 iliyojaa ndani yake umoja na mshikamano, miaka 10 ya kujishusha. Jana umeingia usiku wa manane kutoka Tanga, lakini kwa sababu wewe ndio ushakuwa mkubwa wa Waislamu katika nchi hii, ulisema hili langu ninakwenda. Na sio mara ya kwanza Al-Hikma Foundation kutuunga mkono. Hata katika mashindano pale kwa Mkapa, kuna mwaka uliingia kutoka Moroko alfajiri, haukusinzia au kulala, moja kwa moja ukaunga hadi kwa Mkapa. Waislamu wanahitaji viongozi kama hawa, na wamempata kiongozi. Al-Hikma Foundation hatutoona noma wala kokoro kukusifia kwa sifa ambazo unastahiki na unazo. Miaka 10 ambayo niwaambie tu Waislamu na Watanzania watosheke na kauli mbiu uliokuja nayo ambayo haijawahi kutokea. Jitambue, badilika, acha mazoea. Maneno matatu yaliyojaa ndani yake hikma ya hali ya juu. Maneno matatu ambayo lau kila mtu angeyafanyia kazi tungeupiga mwingi na maendeleo yangekuja kwa kasi sana. Wengi kinachotusumbua hatutaki kubadilika, tumeganda, uqulun jamida. Lakini pia hatutaki kujitambua, lakini pia hatutaki kuacha mazoea. Wewe umekuwa ni mufti wa aina yake, umekuja na kauli mbiu baada ya kutazama jamii ya Kiislamu, gonjwa kubwa linalotutawala, tuna tabia ya kutobadilika, Tuna tabia ya kutojitambua na kuna tabia ya kutoacha mazoea. Ukatuambia badilika, jitambue na acha mazoea. Al-Hikma Foundation inakuunga mkono kwa hali na mali na inakutakia kila la kheri. Nitumie fursa hii niwaambie Waislamu na Watanzania kwa ujumla, katika kuthamini miaka 10 ya Mufti, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetuandalia hafla kubwa ya aina yake, hafla itakayofanyika tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka huu 2025 katika ukumbi wa The Dome, The Super Dome kule Masaki, ambapo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye anayetarajiwa kuwa mgeni rasmi. Mufti ameona hafla hiyo amwage tuzo mbalimbali kwa wadau mbalimbali ambao wamejitoa kwa namna moja ama nyingine katika suala zima la elimu na kumpiga vita adui mjinga. Na katika tuzo hiyo haitochagua dini wala watu. Waislamu na Watanzania tunakuombeni hafla hiyo muiunge mkono kwa hali na mali, kwa sababu ni hafla ambayo ikijulisha jambo inajulisha kuappreciate miaka 10 ya kiongozi wetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mufti, nachelea muda utakwenda sana. Said Abdul Qadir amenituma niseme machache mbele yako na mbele ya umma unaotutazama kupitia television mbalimbali na live mbalimbali, lakini mengi tutaendelea kukusemea. Haya ni machache tu. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima na kwa ruhusa yako, tutazame documentary yenye dakika 8 ambayo inaonyesha mchakato wa hizi ndoa namna inavyoendewa. Mheshimiwa Mufti, naomba kuwasilisha. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 16 mwezi Machi mwaka huu 2025, wakati mwenyekiti wa kamati kuu ya mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni Sheikh Nurdin Kishki akitoa tangazo kwa umma al-halaik ya wapenzi wa Quran waliojitokeza kwa wingi kushuhudia kilele cha mashindano hayo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam.
Sharif Abdul Qadir amenituma, amesema kwa kuwa idadi ya mabachela na mabachelati imekuwa ni kubwa, basi mwaka huu tutaozesha watu 200, ndoa 100 zitafungwa hapa hapa nyumbani Tanzania, 100 nyingine atapeleka Burundi kwa ndugu zetu wa Burundi.
Baada ya kumalizika kwa mashindano, kamati ya ndoa ya Al-Hikma Foundation iliingia kazini na tarehe ya uchukuaji fomu ikatangazwa. Mamia ya vijana wakajitokeza kuchukua fomu hizo, zoezi ambalo lilidumu kwa takriban mwezi mmoja.
Vijana wengi tunapata changamoto kwenye swala la kuoa kutokana sometimes unaweza ukapeleka barua lakini ikawa mahali nyingi zaidi. Kwa hiyo vijana wanakuta mtu anaweza kakaili hata kuoa yenyewe akasema basi bwana, kwa vile imetokea fursa kama hii basi ni vizuri vijana tutaoa sasa.
Sometimes unaweza kushangaa unaenda sehemu unapeleka barua, barua inarejeshwa, mahali inakuwa ni nyingi. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amuhifadhi kiongozi wetu Sheikh Kishki na kaka yake kwa fursa hii adhimu. Kwa hiyo mimi nilivyoona vile nipeleka barua mahali ikawa nyingi, na siku ile nilikuwa mashaallah kwenye kiwanja uwanja wa Mkapa kwa mashindano, kwa niliposikia ile fursa na mimi nikaamua sasa tena nikalaza damu kama kijana. Mimi ni kijana, Mtume anatuhusia vijana tuweze kuoa ili tuweze kunusurika na masuala ya maasi.
Mchakato ukaingia katika hatua ya pili ya kuwafanyia usaili, yani interview, kwa kila aliyechukua fomu. Kisha baada ya hapo kikao cha majadiliano na waliofuzu katika mchakato kikachukua nafasi yake.
Ukimpa ujauzito huyo mtarajiwa wako kwenye huu mchakato, wewe unaondoka, kwa sababu hatuozeshi mtu mwenye ujauzito.
Tarehe 16 ya mwezi Juni Kamati iliondoka na kuelekea nchini Burundi kwa ajili ya mchakato na ukamilishaji wa ndoa 100 katika nchi hiyo kwa mara ya kwanza, ikiwa ni historia na rekodi kwao kupitia Al-Hikma Foundation kuwezesha ndoa 100 kwa pamoja kwa mara ya kwanza katika taifa hilo dogo lenye utajiri wa kahawa. Mapokezi ya kamati ya ndoa nchini Burundi yalikuwa ni makubwa mno, kuanzia kwa mufti wa Burundi, kabineti yake, Baraza Kuu la Waislamu wa Burundi almaaruf COMIBU, pamoja na jamii ya watu wa Burundi, kwani ushirikiano ulikuwa ni wa kutosha kiasi cha kufanya majambo kuteleza na kuwa rahisi mithili ya tishu iliyoloana. Ni wazi kwa uhitaji wa ndoa kwa watu wa Burundi ulikuwa ni mkubwa, na Al-Hikma Foundation ilifika katika wakati mwafaka na imefanya jambo hili kwa namna ya kipekee kwa kukata kiu kwa vijana wengi walikuwa wakiisubiri fursa hiyo ya ndoa 100, na hili lilidhihirika punde tu mara baada ya kutangazwa kwa fursa hiyo, kwani vijana wengi walijitokeza kuchukua fomu, wakiwemo jamaa mwenye umri zaidi ya miaka 55 ambaye hajawahi kuoa na mzee wa miaka 70 ambaye naye alifunga ndoa kupitia fursa hiyo.
Izina ryanje ni Ngabo Abdul Karim, nkaba ndimo bamwe bazogira iki bazorongorerwa bakarihirwa inkwano.
Mimi nikiwa miongoni mwa wale ambao watakaoozeshwa na kulipiwa mahari, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao waliofikiria jambo hili, juhudi zao Allah aziweke katika mema yao siku hiyo ya Kiyama, au katika mizani ya mema yao siku hiyo ya Kiyama, na awape pepo ya Firdaus.
Turasavye Allah subhanahu wa ta'ala abagize ico ciyumviro, inshallah Allah subhanahu wa ta'ala ubwigoro bwabo azobushire ku minzani y'ivyiza ku munsi w'imperuka, kandi aze abashire mw'ijuru rya Firdaus. Allahumma amin. Nkaba mpejeje kugira interview.
Mambo yalizidi kunoga baada ya kuwasili kwa dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki, huku waandishi wa habari nao wakiwa na shauku ya kutaka kujua vipi ambavyo ndoa 100 za Burundi namna zitakavyofanikiwa.
Ni ahadi ambayo tumeitoa kama Al-Hikma Foundation tarehe 16 mwezi wa 3 ndani ya uwanja wa Mkapa katika mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu, na tukatangaza kuwa tutaozesha watu 200, 100 Burundi na 100 Tanzania.
Sheikh Kishki alikutana na mufti wa Burundi Sheikh Salum Niyabagabo na kufanya kikao pamoja na kamati za pande zote mbili kufahamu mwenendo mzima wa jambo hilo, kisha baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea kuchukua nafasi. Kutokana na udogo wa jiografia ya nchi hiyo umewezesha maharusi hao pamoja na ndugu na jamaa zao kufika katika ukumbi wa Mise Vivant kwa gharama za taasisi, tofauti na ndoa za nchini Tanzania ambapo maharusi hulazimika kufika jijini Dar es Salaam siku ya ndoa, kitu ambacho kinashindikana kutokana na umbali na ukubwa wa nchi. Hatimaye siku ikafika, siku ya ndoa 100.
Ndayishimiye Bijou, Ndayishimiye Bijou pamoja na Asmani Ali, ndoa imekamilika. Takbir! Allahu Akbar. Ndoa ya Birarondegwa Ali na Irakoze Yusra imekamilika. Takbir! Allahu Akbar.
Siku hii nchini Burundi ilikuwa ni siku ya rekodi na historia iliandikwa, si tu kwa taifa hilo bali pia hata kwa umma wa Waislamu pamoja na maharusi kuwezeshwa ndoa za pamoja zikijumuisha mashekh na wageni mbalimbali wa ndani na nje ya nchi hiyo, wakiongozwa na mgeni rasmi Mufti wa Burundi Sheikh Salum Niyabagabo pamoja na mgeni maalum dai wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki kwa niaba ya Rais wa Al-Hikma Foundation Sharif Abdul Qadir Al-Ahdal.
Ni mara ya kwanza tunalitoa hili jambo nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nilisema kwamba Watanzania tunasema wasiwasi ndio akili. Tulikuwa tuna wasiwasi wa kibinadamu, tutafanikiwa, tutafanikiwa. Tulikuwa tunajua tutafanikiwa, ila tulikuwa hatuna hakika kama tutafanikiwa kwa 100%. Lakini tumefanikiwa kwa 100%, kila kitu ni kizuri.
Utamu wa ndoa hizi ni namna ambavyo mambo yanavyotofautiana kutokana na mila na tamaduni za taifa husika. Nchini Tanzania mahari hutolewa kabla ya ndoa, wakati nchini Burundi mahari zinatolewa muda wa kufunga ndoa. Ushiriki wa mabibi harusi ulikuwa ni utofauti mwingine, kwani kwao ni kawaida kuhudhuria katika ndoa za pamoja, lakini pia ndoa hizi zimeleta neema kwa baadhi ya mabibi harusi, kwani awali hawakuwa Waislamu na badala yake wameitambua haki. Baada ya kumalizika kwa ndoa 100 nchini Burundi, kamati ilirejea jijini Dar es Salaam na maandalizi ya ndoa za Tanzania yakaendelea kwa mikakati mbalimbali, ambapo mahari zilipelekwa kulingana na kila mahitaji ya mahari husika. Likafuata zoezi la maharusi kufanyiwa vipimo na kisha wanandoa hao wakapigwa msasa kuelekea ndoani kwa semina kupitia mashekhe mbalimbali na wabobezi wa masuala ya ndoa.
Mtume anasema mwanamke yeyote atakayeomba talaka kwa mumewe bila ya sababu ya kisheria, anaomba kwa sababu za kipuuzi puuzi, huyo ni haramu kunusa harufu ya pepo.
Usije ukamlaumu mpaka ukamvunjia heshima. Tumesema kule watu waheshimiane, maana mpaka ule utu wake hauonekani. Wamlaumu mpaka ule mwana aona kama sijui yuko sehemu gani, sijui. Acha tabia hiyo. Kama ulikuwa ndio unayo ukasema akiingia ndani atajua mimi nani. Hatuendi hivyo.
Itakumbukwa hii ni mara ya nne kwa Al-Hikma Foundation kuwezesha ufungaji wa ndoa za pamoja. Mwaka 2023 wamewezesha vijana 70, huku mwaka 2024 vijana 100, na mwaka huu mnamo Julai 13 wamewezesha vijana 100 nchini Burundi, na hii leo kwa uwezo wake Allah wakiwezesha vijana wengine 100 katika ukumbi huu wa DYCCC. Hadi kufikia hapa naweka nukta. Wassalam na tamka, sio kauli kukata, kwani muda wa uraka na ulimi unanata na waachia usia. Ndoa kuwa na viraka inaongeza utata. Khalid Omar, Kishki TV.
Alhamdulillah, nimeambua maneno mengi, nimebakia na swali la kutojua maana ya muda wa uraka.